Kikosi cha Yanga chini ya kocha mkuu Profesa Nasreddine Mohamed Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze kimeendelea na programu ya mazoezi huko nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya Jumapili tarehe 12 Februari mwaka huu 2023 watakuwa wakishuka dimbani kuwakabili US Monastir ya hapo nchini Tunisia. Klabu ya Yanga imefika katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo nchini Tunisia na kushukia hapo, na siku ya jana walionekana wakifanya mazoezi kwenye swimming pool kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ameelezea hali ya timu hiyo kwa sasa ikiwa na changamoto kubwa ya kupata na baridi kali kutokana na hali ya hewa ya nchini Tunisia. Ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema kuwa hali ya hewa waliokutana nayo nchini Tunisia ni nyuzi joto 10, ikiwa ni tofauti kabisa na Dar es Salaam. Hali ya hewa ni baridi kweli kweli, nyuzi joto 10 inasoma. Unaweza ukaona kwa mtu ambaye ametoka Tanzania ambapo ni nyuzi joto 30 kubadilisha haraka, unaweza kuona hali ya hewa ilivyokuwa baridi kweli kweli. Lakini namshukuru Mungu tuna makoti mazito ambao kila mmoja aliyekuja ameyavaa na hakuna shida yoyote ya hii hali ya hewa ambayo tunapata hivi sasa. Hii ni kwa sababu mojawapo ya uongozi wa Yanga kuja kuweka kambi mapema. Kamwe amesema hiyo ndio sababu ya uongozi huo kwenda kuweka kambi mapema Tunisia, na Yanga wapo kwa ajili ya mchezo wa shirikisho wa kwanza. Lakini wakati huo huo, ripoti kutoka kwa kocha msaidizi juu ya namna ambavyo anakiona kikosi chake cha Young Africans ambako ni Cedric Kaze amezungumzia kwa mara ya kwanza hali ya kikosi chake cha Young Africans pamoja na wachezaji ambao anawaongoza, akisema kuwa wao benchi la ufundi wanafurahishwa na maandalizi mazuri yaliyofanywa na uongozi kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Nikinukuu maneno ya Cedric Kaze amesema, leo tumefanya mazoezi ya pili hapa Tunisia. Jana tulianza recovery na leo tumekuja uwanjani. Kila kitu mpaka sasa kipo sawa, wachezaji wanaonyesha kuwa na furaha na kujituma sana. Ni Cedric Kaze kupitia East Africa Television ambako waliweza kumhoji na kuchapisha kwenye ukurasa wake wao, na mimi nimekuletea kama ilivyo. Kaa hapa nizidi kukupa taarifa pamoja na makala mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe kama hujafanya hivyo, kushare na kuacha maoni yako ili tufanye kazi bora kila siku.